Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono. Unajua unapokuja kwenye forum kubwa kama hizi Korea Africa Summit, kuna viongozi ambao specific wamekaribishwa na watapata muda wa kuzungumza. Na Mheshimiwa Rais nafikiri atazungumza kwenye Infrastructure Summit. Sasa ni kitu kimoja kizuri sana kwa sababu unajua mahusiano ya Korea na Tanzania yanaenda miaka mingi iliyopita, zaidi ya miaka 30 au na iliyopita. Na katika miaka hiyo yote kuna vitu vingi sana vimefanyika. Sasa specific kama ulivyosema, kwa maana ya sisi watu wa reli, ukiangalia reli labda kwa historia fupi tu ni kwamba unapozungumzia ujenzi wa studies zilizofanywa kabla ya ujenzi kutoka Mtwara kuja Liganga Mchuchuma, ile study imefanywa na Korail kutoka hapa. Lakini unapoangalia ujenzi wa leo kwa maana ya standard gauge tunaojenga kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, anayesimamia ni Korail. Kuna makampuni mengi yamekuja pamoja, lakini anayesimamia ni huyo. Vichwa vyote tunavyoona, vichwa vya treni, mabehewa, reli ya treni ya kuchongoka zinatokea hapa. Na imani pengine mnaweza mtapata pale opportunity baadaye kwenda kwenye kiwanda cha Hyundai Rotem ambao mnaweza kuangalia kinachoendelea. Kwa hiyo tumekuwa na historia ndefu sana especially unapozungumzia kwenye mambo ya miundombinu na Korea. Ni kitu kizuri sana na kibiashara, na hatuzungumzii tu swala la ujenzi, hata kibiashara. Unazungumzia kwamba almost karibu dola milioni mia, sio karibu, dola milioni 502 hivi kwa reli tu peke yake. Hujazungumzia sekta zingine. Tumefanya yani contract ambayo tumesaini na zingine tayari pesa wameshalipwa. Kwa hiyo si mahusiano tu ya kwamba labda tunakuja hapa kusema labda tuombe hiki na hiki na hiki, hapana. Ni partnership ya kufanya biashara. Naamini kwamba vivyo kuna Watanzania ambao wanafanya biashara hapa. Na hiyo ni upande kwa maana ya reli, ujenzi. Kuna mambo ya human resource. Mwaka jana nilikuwa na wanafunzi zaidi ya 20 wametokea hapa.